Ni Jumamosi ya Mei 28 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Nikukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati, tumana Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Tuanze rukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi leo ni Samia apeleka kicheko kingine kwa watumishi. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika watakaofaidi kikokotoo kipya watajwa, habari ni katika ukurasa wa 19, wataalamu waeleza faida zake. Lakini pia gazeti hili limeandika mchakato kufuta kampuni 5676 waanza, habari katika ukurasa wa 3. Wawekezaji ardhi walioshindwa kupokonywa, habari ni katika ukurasa wa pili. Benki ya Dunia yatoa trilioni 1.27 kuboresha miundombinu, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika serikali yatoa viwanda vyake 10 viendelezwe, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Hosea au kwa tena urais TLS, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni viongozi wa dini, serikali waja na mbinu kulinda watoto janga la ulawiti, kasi ya ulawiti ya shuka, ndugu bodaboda, walimu watajwa, hofu kuharibika kizazi nchini ya tanda, wazazi lawamani. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika sekta utalii, barabara kipaumbele, shilingi trilioni 1.2, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Dr. Hosea alivyopita katikati ya Motobesia Sungusia urais TLS, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika wafanyakazi kicheko tena, habari ni katika ukurasa wa 3. Gazeti Mwananchi limeandika aliyebuni saruji za mabaki ya taka avuna mamilioni, habari ni katika ukurasa wa 6. Lakini pia michezo, dabi moto ya uamuzi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni baada ya mishahara kicheko tena posho watumishi wa umma. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Chongolo ashtukia mchezo mchafu uchaguzi wa CCM, habari ni katika ukurasa wa 3. Dr. Hosea arudi kwa kishindo TLS, habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Mabula awatuliza wabunge utendaji kamati ya mawaziri 8, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika Brela yataja sababu kufuta kampuni 5600, viwanda vilivyotelekezwa vyakabidhiwa kuendelezwa, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika jela miaka 20 kwa kuzini na bintiye, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe katika habari za michezo na burudani kwenye ukurasa wake wa mbele limeandika kazi moja tu leo, habari ni katika ukurasa wa 24. Pata nakala yako ya gazeti Nipashe ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni fyeka wote, ni ushauri wa Lema wanasiasa kwa Samia kuwatimua vigogo, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika kishindo cha Membe kurejeshewa kadi CCM, alika watu wazito kushuhudia tukio kesho Lindi, habari ni katika ukurasa wa pili. Gazeti Raia Mwema limeandika neema mpya, watumishi vicheko waongezewa posho za safari, habari ni katika ukurasa wa 3. Ni Hosea tena TLS, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili yaliyomo limeandika naibu spika wapongeza Mwambe na Rose kuoana, habari ni katika ukurasa wa 5. Kinara wa ubunifu UDSM alamba milioni 20, habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti Raia Mwema. Muungwana ni kitendo, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi.
Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni neema tena kwa watumishi nchini. Rais Samia Suluhu Hassan atoa kibali kupandisha posho za kujikimu, abariki kiwango cha fedha kwa kazi maalum. Viwango vipya vitalipwa na serikali kupitia mwaka wa fedha wa 2022/2023. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Chongolo awaonya wagombea uchaguzi wa CCM, Majaliwa kuzindua mpango kabambe uhifadhi mazingira. Habari ni katika ukurasa wa 3. Msomi ajitosa kukabiliana na matukio mauaji ya kikatili nchini. Habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Profesa Hosea Kidedea tena uchaguzi TLS. Habari ni katika ukurasa wa 4. Simba Yanga mechi ya kufa au kupona leo. Habari ni katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake mbele ni Rais Samia azidi kukonga nyoyo, apandisha posho za kujikimu ni zile zinazohusu watumishi wa umma kwa safari za ndani na malipo ya kazi maalum. Kwa safari za ndani kiwango cha juu kimetoka 120,000 hadi 250,000 na kiwango cha chini kutoka 80,000 hadi 100,000. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Gazeti Jamvi la Habari limeandika Chongolo ataka haki na usawa ndani ya CCM. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Profesa Makubi ashauri kuachwa mila potofu katika hedhi ya habari, ni katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni lile jambo letu lipo, ni Azam Sports Federation Cup fainali leo Jumamosi, Yanga na Simba saa 9, uwanja CCM Kirumba Mwanza. Refa ni Arajiga. Diarra acheza penati, GSM aweka milioni 500 mezani, lakini Simba waahidiwa neema. Huyu Beno ni mtu na nusu, Pablo Atamba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika vikosi hapa kuelekea katika mchezo huo: Beno Mwanuke, Zimbwe Junior, Inonga, Onyango, Kanoti, Mzamiru Boko, Bwalya Sako. Mfumo ni 4-2-3-1. Lakini kwa upande wa Yanga ni Diarra, Juma Kibwana, Job Mwamnyeto, Bangala, Faride, Aucho, Mayele, Faisal, Shuaboy. Mfumo ni 4-2-3-1. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Mwanaspoti limeandika Liverpool vs Real Madrid ni UEFA fainali leo Jumamosi saa 4 kamili usiku, uwanja wa Stade de France. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo Jumamosi ya Mei 28 mwaka 2022. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.